يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, nawakaribisha katika kipindi chetu cha ujumbe wa Ijumaa. Leo ndugu mpendwa mtazamaji, ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Muharram mwaka wa 1444 sawia na tarehe 19 mwezi wa August mwaka wa 2022. Ujumbe wetu wa leo wa Ijumaa unasema fanyeni hili mtapendana. Fanyeni hili mtapendana. Nalo ni jambo gani? Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhum tahabbtu afshu salam. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tadkhulu aljannata hatta tu'min, hutoingia peponi mpaka uamini. Hapa tunapata fundisho ya kwamba wanaoingia peponi ni wale ambao kwamba walioamini. Sema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu, na wala hamtoamini, hatta tahabbu, mpaka mpendane. Akasema tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awala adullukum ala shay'in, je, nisiwaambieni jambo, idha fa'altumuhu, mtakapolifanya, tahabbtum, mtapendana. Jambo ambalo kwamba ndugu mpendwa mtazamaji, tutakapolifanya tutapendana. Ndo ujumbe wetu wa leo unasema tufanye hili, tufanyeni hili tutapendana. Nalo ni jambo gani? Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, afshu salam, peaneni salamu. Ndugu mpendwa mtazamaji, salamu ni jambo dogo, ni maneno tu kutamka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutakapofanya hivi, ndugu mpendwa mtazamaji, basi tutakuwa ni wenye kupendana baina yetu. Akasema awala adullukum ala shay'in, je, nisiwaambieni jambo, idha fa'altumuhu, mtakapolifanya, tahabbtum, mtapendana. Afshu salam, peaneni salamu. Na ndugu mpendwa mtazamaji, katika hili jambo la salamu kuna fadhila kubwa mno, fadhila kubwa mno. Nayo ni fadhila gani? Ni pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekaa na masahaba zake, akaja bwana mmoja akasema assalamu alaikum, Mtume akasema ashara. Akaja wa pili akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ishurun. Akaja watatu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia yule watatu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia 30. Baada ya hapo masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona yule wa kwanza umemwambia ashara, yani 10, wa pili alipokuja akamwambia 20, watatu alipokuja akamwambia 30? Ndio Bwana Mtume akawafafanulia akamwambia kwamba unaposema ile assalamu alaikum, maana yake ni kwamba uko na thawabu 10. Utakaposema assalamu alaikum wa rahmatullahi, maana yake uko na thawabu 20. Na ile salamu utakapoikamilisha, ndugu mpendwa mtazamaji, basi utakuwa na thawabu 10. Kwa nini fadhila kama hizi zitupite? Unapomwona ndugu yako umtolee salamu, na ni jambo ambalo kwamba tutakapolifanya tutapendana. Afshu salam bainakum, peaneni salam, mtapendana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair.